Simuona kama walienda hii show walienda kufanya kweni Zanzibar, Dynamo. Amekusanya watu chungu nzima hadi wakota makopo kawapeleka wapi Zanzibar, kaingie tu kwenye show onekana imejaza. Basi hakuwa na haja kwenda Zanzibar, angefanyia hapa Dar es Salaam.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea stori nyingi za town, muziki na burudani. Tupo hapa bwana na Oje, Ostaz Juma na Musoma. Ostazi, kwanza habari ya leo?
Poa poa, mambo endaje?
Mambo fresh kabisa. Kizazi hiki cha sasa bado hakija kujua vizuri ya watu waliozaliwa 2002, 2003. Muziki wanaoona tu, akisikia Ostaz Juma anajua tu labda wewe wa Instagram. Jitambulishe kidogo watu wakujue.
Mimi naitwa Ostaz Juma, tunamsoma basi, ndio jina langu.
Ostaz Juma anasoma jina pekee lenye kiunganishi.
Jina maarufu hilo. Hata Dynamo analifahamu hilo jina la mtu la nani. Dynamo akilisikia jina la Ostaz Juma na Musoma lazima ashtuke. Yeah.
Anashtuka kweli kweli akisikia hivi. Unampopoa sana, unampopoa sana. Nini unaona kama kuna utofauti sana na Diamond na vitu vyenu mlivyokuwa mnafanya nyinyi kipindi kile?
Na sio kwamba akilisikia jina hilo anashtuka tu peke yake. Akilisikia jina langu Dynamo lazima apatwe na pressure ama anaweza akapatwa na mshtuko. Kwa hiyo huwa sipendi watu wa karibu yake wamtajie jina langu, maana anaweza akaanguka kwa pressure.
Jina la Ostaz Juma.
Yeah, Ostaz Juma na Musoma.
Ostaz Juma na Musoma. Hii asili yake ni nini hili jina?
Asili yake ni hivyo hivyo. Asili yake bwana ni hivyo hivyo.
Okay, Ostazi, kwenye mziki sasa hivi kuna vitu vingi sana. Na wewe umekuja na kitu kinachoitwa OJ Facts. Ostaz Juma Facts. Kwa nini wazo hili limekuja na labda lina akimiliki mtu akiamua kulitumia tu alichukue na yeye wazo hilo, kwa sababu jambo moja ambalo limekuwa likivutia sana pale Instagram, watu wanataka kujua, watu wanataka kujifunza vitu vingi.
Unajua mimi nimekuwa nikisimama kwenye ukweli sana. Nimekuwa nikizungumzia sana ukweli. Na nimependa kuwa nikizungumza ukweli ambao watu wanaupindisha. Umeona? Sasa baada ya kuwa katika hizi harakati niliona kuna baadhi ya watu pia walikuwa wakifanya kama mimi, wakizungumza kama mimi, kama kina Mwijaku na wengineo. Lakini baada ya kuona wengine wamekosa msimamo, mara wawe huku, mara wawe huku, nikaona hawa kumbe hawako serious na hawako si wa kweli. Kwa hiyo ndio maana nikajipa hilo facts, umeona kwamba mimi ndio msema kweli na kamwe sitakuja kubadilika. Nitabaki hivi hivi mnavyoniona mpaka nazeeka, mpaka namalizika umri wangu, tabaki hivi hivyo. Ostaz Juma Facts.
Ostaz Juma Facts. Tutegemee kwamba kuna siku utakuja kukuta unamsema msanii mwingine tofauti na Diamond Platnumz.
Akienda vibaya nitamsema.
Unajua labda kuna matatizo fulani ya kibinafsi yale personal tu kwamba labda Ostaz Juma na chuki fulani na Diamond.
Chukio sina, isipokuwa tu ni kwamba mimi naipenda sana nchi yangu na nawapenda Watanzania wenzangu. Kwanza najifakhirisha mimi kuzaliwa Tanzania. Ni nchi ya amani sana, ni nchi yenye utulivu, ni nchi yenye upendo. Ni nchi yenye kushirikiana, yaani Watanzania wanashirikiana. Tofauti na nchi zingine ambazo mtu anaweza kwenda mahali sehemu za starehe lakini kila mmoja anajihudumia yeye mwenyewe, lakini Tanzania hatuna hiyo. Sasa anapotokea mtu kwanza kuwadanganya Watanzania, uongo mwingi, anaishi maisha feki, anaishi maisha ambayo anataka kufanya kama ni akina Burna Boy. Kwa hiyo hapo ndipo mimi nakuwa nakasirika. Kwa sasa hapo ndio mimi kinachopelekea mimi nafanya nini brother? Nachukia, nakasirika. Nataka ni sasa wanapotokea watu kama sisi ndio wanapelekea wasanii kuandika nyimbo nzuri, inawapelekea wasanii kuwa wa kweli katika maisha yao, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anatamani kuwa mwanamuziki, akitamani kuwa mwanamuziki kwa kuona maisha feki anayoishi Dynamo, lakini akiingia katika muziki anakuwa na feli sana, anaona tofauti, kwa nini, kuna nini? Lakini kwa nini mtu aishi kiuhalisia? Hata mtu anapotamani kuwa mwanamuziki ajue naingia katika muziki lakini maisha yake ni hivi.
Ajue kwamba kwenye muziki kuna milima na mabonde. Diamond anaonekana yupo barazi tu, tajiri, ndege nyingi, Rolls Royce.
Hajawahi kupata mabonde. Hajawahi kupata mabonde. Kwa hiyo ndio ukweli. Anataka kuiga maisha kina Burna Boy, kina Wizkid wakati hayawezi. Maisha yale wanaweza kina Harmonize peke yake. Maisha ambayo ya maisha ya Burna Boy, maisha ya kina Wizkid. Anaweza Harmonize, Konde Boy. Huyo ndiye anayeweza maisha hayo.
Sasa inawezekana kweli Harmonize awe anaweza Diamond ashinde.
Kama kaweza kumbeba Kajala atashinda nini sasa? Wakati Kajala alikuwa anataka huyo nani Huyo mtu wa feki nani tunamuita Dynamo. Mwenyewe anatamani sana kuwa na Kajala, lakini kashindwa. Kashindwa kufika bei, kashindwa kumhudumia Kajala. Kwa hiyo gharama kumhudumia Kajala unatakiwa una pesa ya kutosha.
Watu wanasema Harmonize hata zile Range ana fake naye, yani vile vile unavyosema wewe fake na watu wanasema
Ana feki vipi bwana, siku zote anakuwa nazo? Afeki siku zote awe nazo mpya. Mtu hawezi kufeki kitu akakaa nacho, wengine wanasema Harmonize ameenda kuzichukua showroom. Una mtu gani mfanyabiashara showroom anaweza kumpa mtu magari yake ambaye ameagiza ayauze? Alafu mtu akae nayo muda siku zote, miezi yote, miaka yote akae nayo. Eti amekodisha tu. Anafanya biashara gani? Watu waseme ukweli bwana.
tukiangalia kwenye hilo hilo kwanza la Harmonize hapo hapo anaponyesha leo maisha yake, anaonyesha yupo na Kajala. Wengine wanasema yule mwanamke labda amemzidi sana umri, haitakiwi awe na mwanamke aliyemzidi ule umri. Hapo vipi maoni yako sasa?
Wanaosema hivyo ni wapumbavu na hawana akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake wa kwanza anaitwa Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa na miaka 40, alafu Mtume alikuwa na miaka 20. Sasa Harmonize amezidiwa miaka mingapi Kajala? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameoa mke wake wa kwanza Bi Khadija akiwa na miaka 40. Bi Khadija alikuwa na miaka 40. Mtume alikuwa na miaka 20 na akamuoa. Na katika historia huyo ndio mwanamke bora, mwanamke mwema katika ulimwengu huo, Bi Khadija.
Khadija.
Sasa Kajala pia ndio maana Kajala pia tumuona ni mwema, tumuombea Mungu tu amuongoze katika njia za kheri, awe mwanamke mwema zaidi. Ailee familia yake vizuri na amlee Harmonize wetu vizuri. Kwa hiyo Harmonize bwana anajua anachokifanya.
Tukiangalia saizi baada ya maisha ya Kajala na Harmonize kuwa pamoja, sasa Harmonize yupo serious sana.
Unajua nikwambie kitu brother, watu Harmonize hapendi maisha ya kuonea. Harmonize hapendi maisha ya kuonea. Maisha ya kuonea anayaweza nani? Dynamo peke yake. Na ndio maana akachukua katoto kadogo anakaonea. Ako Kazuchu anakaonea. Sasa Harmonize kwa sababu hataki kuonea, bora atafute mwanamke ambaye mashallah. Ili amuonyeshe vizuri kama mimi ndo naitwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana mimi nasema yuko vizuri na maisha yake hafeki, anaishi maisha real, real life. Na simuona kama walienda hii show walienda kufanya kweni Zanzibar, Dynamo amekusanya watu chungu nzima hadi wakota makopo kawapeleka wapi Zanzibar, kaingie tu kwenye show, anaonekana amejaza. Basi hakuwa na haja kwenda Zanzibar, angefanyia hapa Dar es Salaam.
Ina maana wale tunaona wamejaa pale wanamshangilia ni watu ambao wametokea hapa mjini kwetu.
Ai, si umeona hata kwenye meli mpaka mmoja wao anasema kuna meli nne, meli nne watu wamejaa. Yaani unajua watu wanafikiwa na data mpaka wanasema ule uongo wao sasa meli nne zimeenda kuja watakaojaa kwenye show yao. Hakuna Mzanzibari atakayeshoboka kwenda kuangalia. Umeona? Kwa hiyo yule jamaa ameisha bwana. Kaisha vibaya maskini. Da. Kaisha vibaya sana. Mimi namuonea huruma kwa sababu ni mtu alikuwa ameshazoea maisha hayo, lakini sasa na jinsi anavyozidi kudrop na ameshafilisika, ameshaisha na anataka aonyeshe watu bado yuko juu, ndio mwisho wa siku utasikia ametoweka hapa nchini, amekimbia kabisa na nchi.
Moja ya kitu cha karibuni kabisa ambacho kimekuwa kama ni kuanguka kwa Diamond ni show ya Mbeya ile aliyoenda kuwaomba watu washeni taa, watu wakawa wanagoma. Ile pale ulichukulia
Nachukuliaje?
ile show mtu, kwa sababu Diamond tunajua ni msanii wa juu sana, lakini anaambia washa taa, lakini watu hawataki.
Anayejua hivyo nani?
Watu wengi wanajua, hata ustazi unajua
Mimi sijui hilo.
kubwa wa Diamond.
Ana ukubwa gani huyo Dynamo? Hana ukubwa wote, angekuwa na ukubwa asingewaambia watu wa Mbeya wacha hata wakakataa. Yaani hiyo ni kuonyesha udogo wake. Angekuwa ni Harmonize, washa taa.
Tuliona alishafanya hivyo Sumbawanga Harmonize na Kigoma, watu wamejaa vibaya, washa taa wanawasha
Wanawasha. Kumbe na unajua bwana mkubwa nani afu unajitoa toa tu bwana. Yaani kwamba subiri, unasema kwamba na wewe pia uliona kwamba Harmonize aliwaambia tu Sumbawanga na wapi? Mtwara na Kigoma.
na Kigoma.
Akamwambia washa taa, watu wakawasha.
Ndio.
Si ndio? Waambie Tanzania sikie. Watu waliwasha taa, si ndio?
Watu waliwasha taa pale Sumbawanga na Kigoma, ila Mbeya pale kidogo kuleta mshkeli. Lakini ni kweli ilikuwa ni mshkeli au labda watu walikuwa hawapo tayari ndo nani, tunajua kwenye show watu wanakuwa wanaanza kuamsha amsha.
Hapana. Hiyo ni kutokana na udogo wa mtu. Ni kutokana na udogo wa mtu kwamba Dynamo hajafikia uwezo wa kuambia watu washa taa wakawasha. Uwezo hajaufikia bado. Uwezo huo anao Harmonize peke yake.
Tanzania.
TZ.
Okay. Ostaz, hapo hapo tukiangalia hao watu wote wana lebo. Kuna Konde Gang pale, kuna WCB. Lakini wasanii wa WCB ndio wanaonekana kidogo wapo juu tofauti na huko Konde Gang. Labda nafikiri kwa Harmonize ambaye wewe unaamini anafanya vizuri, labda yeye anakuwa wapi anafeli?
Umesema wasanii wa
WCB, wengine wa Konde Gang.
Subiri. Ni wa huko kwa Dynamo ni msanii yupi anayefanya vizuri?
Ukiangalia Zuchu, Mbosso.
Mwingine. Mwingine?
Hao wapo vizuri sana.
Kwa hakuna wasanii zaidi hao.
Wapo na wengine lakini hao wawili balaa.